Guys, my name is Mariam. Karibuni karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kuniachia comment yako kwenye comment section. Leo nimewaletea uandaaji wa juisi ya ubuyu. Ni rahisi sana kutengeneza juisi hii na hauhitaji vifaa vigumu sana mpaka utengeneze. Hautahitaji blender ya kusagia kwa sababu huhitaji kusaga ubuyu. Hautahitaji whisk. Anyway, unaweza ukahitaji whisk kwa sababu mimi nimetumia hiyo pekecho. Unaweza ukahitaji whisk kisasa zaidi, lakini unaweza pia ukatumia upekecho au mwiko, kwa sababu njia ambayo tunatumia kutengeneza ubuyu ni rahisi rahisi sana. Kwa hiyo usiende mahali, baki hapo hapo, tuanze wote mpaka mwisho wa video hii tutapoenda kunywa wote juisi yetu ya ubuyu. Karibuni sana. Mahitaji muhimu ambayo utatakiwa kuwa nayo, itabidi uwe na ubuyu. Kama kwangu, ubuyu huo mimi nilikuwa na ubuyu kidogo, alafu nilikuwa na changa changa ambazo zilibaki baada ya kuchekecha unga wa ubuyu. Nilikuwa nataka iwe fine powder, kwa hiyo nikauchekecha, ikabakia yale mabonde makubwa makubwa, yale makapi ambayo yamebaki ninapochekecha unga wa ubuyu. Kwa hiyo nikachukua yale makapi yaliyobaki ya unga wa ubuyu, nikachanganya na ubuyu wangu kidogo, ndo nikapata kama hivyo unavyoona hapo katika ungo. Alafu inabidi uwe na chombo chako ambacho utatumia kwa ajili ya kuloweka ubuyu wako. Chombo hakikisha ni kinatosheza ubuyu. Alafu pia ukishaweka katika chombo chako cha kulowekea, pia unatakiwa uwe na maji ambayo utaloweka. Kama wewe unatumia maji ya chupa, unaweza kama unatumia yale maji makubwa, either Jibu, sijui Kilimanjaro, Dasani au nini nini, unaweza ukachukua alafu ukaloweka maji lita 1. Mimi nimechukua jagi langu hilo nikaloweka na maji lita 1. Huo ubuyu ulikuwa ni nusu nusu na pamoja na zile chenga chenga za ubuyu zile, kwa hiyo ni kama robo tatu, nikachanganya na maji yangu. Kwa hiyo maji, kipimo cha maji inategemea na ubuyu. Hakikisha utaloweka ubuyu wako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapima maji yako ukaangalia kwenye chombo chako kwamba haya maji yatatosha, halafu then utafunika usubiri yaloe. Mimi nilifunika kwa masaa 24, yaani nilifunika leo, kesho yake nikaja kuangalia asubuhi. Nilifunika, niliyaloweka ilikuwa mida ya saa 4, na nilipokuja kufunua muda huu hapo nayafunua ilikuwa ni kesho yake saa 3 asubuhi. Haya, nimeangalia nikaona bado bado hayajatokea, hayajaloanika yale vizuri, yale makapi bado bado magumu. Nikafunika, nikaendelea na shughuli zangu nyingine, nikaacha tena kwa masaa mengine mawili. Kwa hiyo masaa 24 kujumlisha masaa mawili, masaa 26. Nimeloweka ubuyu wangu kwa muda wa masaa 26. Baada ya masaa 26 hayo, ubuyu wangu ndo kama hivyo unavyoonekana, umeloweka vizuri, yani ule unga unga wote umeshayeyuka, mbegu zote zimebaki kama unavyoziona. Unaweza ukachukua upekecho wako ukapekecha kuchanganya vizuri, ili ubuyu ambao hauja nani, hauja loa upate kuloa vizuri na upate kutoa ile ngozi ya nyama yake ya juu. Ukishajiridhisha kwamba ubuyu wako wote umeshaloana, flesh yote au nyama nyama zile za ubuyu zote zimeshayeyuka, unaanza kuchuja. Katika uchujaji unaweza ukabeba bakuli zima kama hivyo mimi nilivyobeba nikachuja, au ukachukua kikombe kidogo ukawa unachuja kidogo kidogo, vyote sawa. Ila kwa kuokoa muda mimi nilibeba tu bakuli zima nikachuja, na nilichuja mara moja kwa sababu hakuna faiba yoyote kwenye, hakuna faiba kwenye ubuyu kwamba kutakuwa na kamba kamba au nini, hakuna. Ni hizo tu mbegu za ubuyu pamoja na hizo kamba kamba ambazo zinakuwaga katika lile tunda la ubuyu, lile gome la ubuyu lile, sijui linaitwaje, silijui, mimi najua tu mabuyu. Haya, ukishachuja namna hiyo, Mimi ndo nimeshachuja, ndo hivyo kama unavyoona hapo, ubuyu wote ulikuwa umeloweka, nimeloweka vizuri, umetokeka vizuri. Ukiwa unapenda juisi ile chachu chachu, unaweza ukainywa juisi hivyo hivyo kama ilivyo, lakini kama unapenda kubalansi uchachu na utamu utamu kidogo, unaongeza sukari kiasi ambacho wewe unakipendelea, kiasi ambacho unakipendelea. Mimi napendelea sukari kidogo, kwa hiyo hapo kwenye juisi yangu hiyo ilikuwa ipo lita 1, nikaweka na sukari vijiko 4 tu vilinitosha. Sukari lita 1, nikaweka vijiko 4 vya sukari, nikakoroga, ikawa imebalance. Ni juisi tamu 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 sana. Kama umefikia mpaka hapa, please nakuomba usubscribe, nakuomba ushare video na rafiki zako, na pia uipatie like. Yeah, it helps my channel. Yeah. Okay, anyways, baada ya kufika hapo, nataka niwatakie utengenezaji mwema wa ubuyu na pia ufuatiliaji mzuri wa video zingine zinavyokuja mbele. Once again, subscribe, comment, like, share. Tutaonana video nyingine. Bye bye.